Unatazama GICC TV, tunakupa kilicho bora.
Wow, haleluya. Ninakusalimu kwa jina la Yesu aliye hai. Namtukuza Mungu aliyenipa nafasi na amekupa nafasi kunisikiliza. Mimi ni rafiki yako Mchungaji Lauden Mwafongo wa kanisa la Gilgal International Christian Center, kanisa ambalo liko hapa 88 Stand. Nimefurahi sana kukuona na najisikia vizuri kwamba Bwana amekupa neema ya kusikiliza tena leo. Na nataka tuendelee kusikiliza kile ambacho Mungu anakitaka katika maisha yako. Viko vitu ambavyo nataka Mungu akusaidie kuvijua kwa sababu vimenisaidia sana katika maisha yangu. Na kwa kawaida yangu kwamba kiongozi ambaye ninamkubali na ninamfuata ni Biblia. Kwa sababu hiyo Biblia ni wazo la Mungu na ni kanuni ya Mungu na kauli ya Mungu kwa ajili ya maisha yetu. Tufungue Biblia kwenye kitabu hiki cha Daniel sura 5 mstari wa 14, kinasema, nimesikia habari zako kwamba roho ya miungu imo ndani yako na kwamba nuru na ufahamu na akili bora zimeonekana kwako. Haya ni maneno ambayo mfalme anayanena akizungumza kwa habari akimsema Daniel. Na leo tena ninataka nizungumze habari ya kufanya mambo kwa ubora sehemu ya pili. Nilizungumza siku mbili zimepita kwa habari hii, nikakwambia wazi kwamba kwa nini tunazungumza habari za ubora. Nilisema wazi kwamba kwa sababu ndiyo tabia ya Mungu, lakini pia nikakwambia kwa sababu dunia inahitaji vitu bora, lakini nikasema ubora unavutia watu, lakini pia nikasema ubora unakusaidia kukuza jina lako. Na nikasema jambo moja kubwa sana kwamba ubora hautokei hivi hivi. Ubora unatengenezwa. Ubora unatengenezwa. Kwa hiyo kama ubora unatengenezwa, sasa je, ni kitu gani kinachotengenezwa ili kutokea ubora ulio salama? Biblia tuliyozungumza inasema, nimeona ndani yako kwamba una ufahamu na akili bora. Kitu ambacho kina uwezo wa kutengeneza ubora katika maisha yako na hata ukapata nafasi na kufanya vitu bora ni akili yako. Kwa kitu ambacho kina uwezo wa kurekebisha na kufanya ubora katika maisha yako ni akili yako. Ndio maana huyu ndugu anasema wazi kwamba mfalme, kwamba nilikuwa natafuta watu wa kuwainua, wa kuwaweka katika nafasi fulani, lakini akawa na nafasi ya kwanza kuchunguza, hakuchagua kila mtu. Na narudia tena kuzungumza kwamba Danieli hakuwa mwenyeji wa ile nchi, lakini mfalme alikuwa anataka atafute watu ambao anaweza kuwaweka katika nafasi zake. Kwa hiyo alikuwa na kazi ya kuchunguza, lakini pia alikuwa na vigezo ambazo vinaweza vikamfanya mtu apate nafasi katika ile ambayo alikuwa nayo. Alipoangalia akaanza kuchunguza, alikuwa na vitu. Kitu cha kwanza alikuwa anataka kupata mtu mwenye akili bora, kwa sababu ya ubora wa vitu ambavyo alitakiwa vifanye. Unajua vitu vyovyote bora vinahitaji akili bora. Vitu ovyo vinahitaji akili ovyo. Kwa hiyo kitu chochote unachokiona kiko bora kimetengenezwa na akili bora. Kitu chochote kinachovutia kimetengenezwa na akili bora. Kitu chochote kinachopendwa kimetengenezwa na akili bora. Kitu chochote ambacho kinajulikana, kinainuliwa, ni kitu ambacho kimetengenezwa na akili bora. Kwa hiyo mfalme alielewa kwamba ninataka nitengeneze kitu bora, ninataka mtu mwenye akili bora. Kwa hiyo rafiki yangu, niseme tena kwa jina la Yesu kwamba akili bora itakuweka mahali bora. Akili bora itakuweka mahali bora. Na ni maombi yangu kuona wazi kwamba Mungu akusaidie hata kama akili yako haikuwa bora. Leo nataka uitengeneze akili yako katika ubora ili ufike kuishi maisha yaliyo bora. Kwa hiyo namna gani sasa? Labda nizungumze ni namna gani una uwezo wa kuinoa akili yako ili iwe bora. Namna gani una uwezo wa kuinoa akili yako ili iwe bora?
Kuna vitu viwili ambavyo nataka niseme. Kitu cha kwanza, akili yako inanolewa kwa elimu. Lakini kitu cha pili ni mahusiano. Viko vingi, nataka leo nizungumze tu vitu viwili. Unajua, niseme wazi kwamba kila mtu ameumbwa na Mungu akiwa mzuri. Hakuna mtu yoyote ambaye ameumbwa na Mungu tofauti. Biblia inaniambia tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo elimu inahitajika ili kuifanya akili yako ikae mahali ambapo Mungu alitaka pawe. Kwa hiyo elimu nazungumza ni kwa ajili ya akili yako. Tunapata elimu kwa kuona na kujifunza. Nataka nizungumze kitu kimoja wazi kwamba elimu ndio inaofikiri. Kwa hiyo matokeo ya mtu anayofikiri yanatokea kulingana na akili yake ilivyo. Akili bora inafikiri vitu bora. Akili bora inafikiri vitu bora. Akili isiyo bora inafikiri vitu ovyo. Kwa hiyo nataka nikwambie kwa jina la Yesu, tunapata elimu kuhusu akili yetu kwa kuona na kujifunza. Ndio maana elimu. Elimu tunaona, elimu tunajifunza. Kwa hiyo fikra au kufikiri ni kitu kwa muhimu sana. Na kila akili yako itakachofikiri na kukitoa nje, kwa sababu matokeo ya kila kitu unachokiona ni matokeo ya akili ya mtu. Chochote ukionacho, kila kitu unachokiona duniani kimetokea na akili ya mtu. Kwa hiyo ukiibiwa kufikiri, umeibiwa maisha. Ukiibiwa akili, umeibiwa maisha. Kwa hiyo akili yako ikiwa salama, nataka nikwambie una uwezo wa kupenya popote, hata kama kimtazamo haiwezekani. Kwa hiyo ukiibiwa akili, umeibiwa maisha. Na ndio maana kuna watu tunawaita vichaa, tunawaita hawana akili timamu. Si kwamba walizaliwa vile, wameibiwa. Ukishaibiwa, matokeo yake hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kujua kwamba huyu mtu ameibiwa akili. Ni matokeo na maisha na vile unavyofanya ndivyo vinavyotafasiri akili yako ikoje. Kwa hiyo ukiibiwa akili, umeibiwa maisha. Ukiibiwa akili, umeibiwa maisha. Na kuombea kwa jina la Yesu, Yehova akusaidie leo, kwamba hata kama kuna namna yoyote akili yako ilicheza, iliwekwaje, au ilikuwa imedumaa, imewekwa, imekaa, ni kuombea kwa jina la Yesu, Mungu akusaidie ikazinduke na kuwa salama. Unajua, ndio maana ukisoma kitabu cha Mithali 21 mstari wa 5 anasema mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri tu, bali kila mwenye pupa huelekea uhitaji. Mawazo ya mwenye bidii. Hauwezi ukawa na bidii ukiwa na akili mbovu. Bidii inakuja kwa sababu una akili njema. Akili yako kuna kitu inakiona mbele. Kwa hiyo akili yako inakufanya uwe na bidii kukipata kile kitu. Lakini mtu yoyote ambaye hana akili njema ni mtu wa pupa. Na watu wengi walio na pupa ndio wale ambao wenye uhitaji. Kwa hiyo vitu vyote tunavyoviona vilivyo bora vilitokana na akili bora ambayo mtu alikuwa ametulia kwa ajili ya kuifikiria. Kwa mawazo ya wenye bidii huelekea utajiri tu. Haleluya. Unajua, ngoja nikwambie, unakuwa kwa sababu akili yako ikiibiwa, ndio maana nasema umeibiwa maisha, unakuwa huna uwezo wa kwenda zaidi ya ulivyozoea. Haleluya. Unajua kwa nini nasema kufanya vitu kwa maisha bora, kufanya vitu kwa ubora? Kwa sababu hauwezi, watu wengi tumeendelea kufanya kitu kile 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 kile. Tumekiona jana, tumekiona juzi, tumekiona lini. Hakivuti, hakivuti kwa sababu tunaitumia akili ile ile. Hakuna kitu ambacho kinafanyika zaidi ya vile ambavyo kilifanyika jana. Na nataka nikwambie kwa jina la Yesu, wewe kama, angalia huyu mfalme alitaka afanye kitu bora. Sio kwamba alitaka afanye avumbue kitu, hapana. Alitaka afanye kitu bora zaidi ya vile alivyokuwa anafanya. Kwa hiyo katika maisha yetu lazima tufike mahali wakati wote tufanye akili yetu iwe inafanya kazi wakati wote ili kuzalisha vitu vilivyo bora. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Unajua akili yako ina uwezo zaidi ya ulivyo leo. Tatizo hujaichangamsha na mawazo mengine. Haleluya. Tatizo hujaichangamsha na mawazo mengine. Utaichangamshaje? Ni elimu sasa hii ambayo ninazungumza. Lazima akili yako ipate elimu. Lazima akili yako ipate elimu.
Akili yako, nataka nikwambie tena kwamba umezaliwa ukiwa na akili isiyo ya kawaida. Na wewe unaoniangalia sasa unanisikiliza, nataka nikwambie wewe akili yako ina uwezo zaidi ya hivyo ulivyo leo, lakini tatizo hujaichangamsha na mawazo mengine, na kwa sababu hiyo huwezi kuwa bora zaidi ya akili yako. Kwa mimi naomba Mungu akusaidie kuhakikisha kwamba unapata elimu nzuri kuhusu vitu mbalimbali. Kama nilivyokuambia, huwezi ukafika mahali kwenda zaidi ya vile unavyovifahamu. Na kwa maana nyingine, watu wengi tunashindwa kwenda zaidi ya vile tulivyo kwa sababu tumekaa mahali pamoja, hatutaki kujifunza vitu vingine zaidi ya vile ambavyo tumevizoea. Yehova atusaidie. Kwa hiyo ninaomba kwa jina la Yesu kwamba uwe na muda wa kuangalia wengine wanafanya nini. Uwe na muda wa kuangalia. Ukichoka kujifunza, umechoka kuishi. Maisha haya yapo kwa njia ya kuboreshwa kila itwapo leo. Kwa hiyo nataka nikwambie kwa jina la Yesu kwamba lazima uangalie wenzako wanafanya nini. Kama nilivyokuambia kwamba tunajifunza kwa kuona, tunajifunza no, tunaboresha akili zetu, tunajifunza, tunapata elimu kwa kuona, tunapata elimu kwa kujifunza. Kwa hiyo wakati fulani unapoona una mambo yako, una maisha yako, wewe ni muuza duka, wewe pengine ni muuza una hotel, wewe pengine una ofisi yoyote, jambo lako kubwa, angalia wenzako wanafanyeje waliofanikiwa. Usishikilie tu kwamba unajua mimi nilijifunza hivi na mimi unajua msimamo wangu ni hii, msimamo wangu ni huu, msimamo wangu ni huu. Nataka nikwambie kwa jina la Yesu, maisha ya kwamba msimamo wangu ni huu ni ya watu ambao akili yao ni mbovu. Lakini watu wenye akili timamu hawezi ukasema mimi msimamo wangu kwa katika maisha hakuna mtu anayejua kila kitu. Kwa hiyo Mungu akusaidie, huwezi kuwa bora mpaka umepata elimu bora kuhusu makusudi ya kuwepo kwako. Kwa lazima ufike mahali kuwa na akili iliyopana, lakini pia uiruhusu akili yako kujifunza kwa watu wengine, na Mungu aliye hai atakusaidia, kwa sababu hauwezi kuwa bora zaidi ya ulivyo. Na nataka tena niseme, ukichoka kujifunza, umechoka kuishi. Kwa hiyo wakati wote, kulingana na kile kitu chako ulicho nacho, kulingana na field yako, kulingana na mambo yako yalivyo, hebu angalia ni watu gani ambao wamefanikiwa katika hilo jambo lako. Mimi ni mchungaji, lazima nipate elimu kufuatana na huduma nilionayo. Niangalie wenzangu waliofanikiwa, niende nikajifunze kwao. Wakati fulani kwa kuangalia tu wengine wanafanya nini, ili nifike mahali kuiruhusu akili yangu iwe na uwezo wa kufanya vile ambavyo Mungu aliniumbia. Kwa Mungu akusaidie na Mungu anisaidie. Angalia wengine wanafanya nini, ndivyo tunavyojifunza. Usichoke kabisa kujifunza. Lakini kitu cha pili, mahusiano bora na watu bora. Haleluya. Namna gani ya kuifanya akili yako, namna gani ya kunoa akili yako? Nimekuambia moja ni kwa njia ya elimu, elimu ambayo tunaona kwa kujifunza, lakini pia kwa njia ya kuona. Wakati fulani hata unafika mahali ukishaona lazima uchukue kitu fulani. Lakini pia mahusiano bora na watu bora. Haleluya. Mithali 27 mstari wa 17 unasema chuma hunoa chuma. Haleluya. Ndivyo mtu auonavyo uso wa rafiki yake. Chuma huona chuma. Kwa mahusiano sahihi na watu sahihi kuhusu maisha yako na kusudi la kuwepo kwako yatakusaidia kubadilisha maisha yako kwa bora. Haleluya. Mahusiano sahihi na watu sahihi kuhusu maisha yako na kusudi la kuwepo kwako yatakusaidia kubadilisha maisha yako kwa bora. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo chochote unachokuwa karibu nacho ndicho kinachoathiri maisha yako. Lazima ufike mahali kuangalia watu ambao unakuwa karibu nao ni watu wa jinsi gani. Usifanye mahusiano yasiyo na faida. Fanya mahusiano yaliyo na faida. Nataka nikwambie kwa jina la Yesu aliye hai, Kuna vitu ambavyo tuna uwezo wa kuchagua na kuna vitu usioweza kuchagua. Hauwezi ukachagua uzaliwe na baba wa aina gani. Hauwezi ukachagua uzaliwe nchi gani. Hauwezi ukachagua uzaliwe mkoa gani, wilaya gani, kijiji gani. Ndio maana kuna watu ambao wananichekesha sana. Wanasema, unajua mimi ningezaliwa Dar es Salaam, unajua mimi ningezaliwa Arusha, unajua mimi ningezaliwa sijui niwe mtoto wa Magufuli, sijui mtoto wa rais, sijui mtoto wa mkuu wa mkoa. Unajua maisha yangu yalikuwa boreka sana. Hiyo ni akili finyu sana. Ninachofahamu kwamba Mungu aliye hai, vile popote aliporuhusu uzaliwe, amekuweka pale ili wewe uifanye ile jamii ya pale ulipozaliwa kwa kutumia akili yako ukafanikisha mambo pale. Kwa hiyo kuna vitu huwezi ukachagua kama hivyo, lakini rafiki unachagua, mtu akuwa karibu naye unachagua. Si kila mtu anafaa kuwa rafiki, si kila mtu anafaa kuwa mod, kuwa kitu kielelezo katika maisha yako. Kwa hiyo lazima ufanye mahusiano bora na watu bora. Angalia huyu mtu ambaye niko karibu naye, ni nini unakipata kwake? Unapokuwa unafanya shughuli zozote, iwe biashara, yawe masomo, kile chochote. Mimi ni mchungaji, na mimi ninapochunga kanisa lazima niangalie ni watu gani bora wanaoweza kuleta maisha bora katika maisha yangu kulingana na waliofanya. Unajua hamna haja ya kukata tamaa. Kama kuna watu dunia hii wanafanya vitu vikubwa, kama kuna watu dunia hii wanatenda mambo ya ajabu, dunia hii inakuwaje ushindwe? Ni swala tu ni kwamba akili yetu tumeilalisha tu, hatuna uwezo wa kuitumia ipasavyo. Mungu atusaidie. Kitakacho kusaidia kitu cha pili ni mahusiano sahihi na watu bora. Na nimekwambia chochote unachokuwa karibu nacho ndicho kinachoathiri maisha yako. Ukiwa karibu na vuta bangi, basi itakuwa hivyo. Ukiwa karibu na mtu asiye na akili timamu, utakuwa hivyo. Na Biblia inasema kwamba watu hawezi kupatana, hawezi kutembea watu wawili mpaka wamepatana. Kuangalia ni nani aliye karibu na wewe. Nani aliye karibu na wewe? Huyo ndio ambaye ana uwezo kuathiri maisha yako. Kwa hiyo chagua mtu ambaye unaona kabisa huyu anaweza kuwa kielelezo, anaweza kuwa kioo. Kuna vitu gani unavitamani kwenye biashara zako, kwenye kazi yako? Angalia waliofanikiwa. Angalia waliofanikiwa. Kwa hiyo kuna watu wamefanikiwa kuhusu biashara yako. Halo? Kwa hiyo ukifanya hivyo utaathiri maisha yako, utajifunza kwao. Na daima mahusiano mazuri yanalenga kujifunza. Uhusiana na mtu, na unapofanya urafiki na mahusiano yasiyo kwa ajili ya kusengenya, yasiyo kwa ajili ya kuleta wivu, husiana na mtu kwa ajili ya kujifunza kitu. Nataka nikwambie kwa jina la Yesu aliye hai, hapo unapofanyia biashara.
Asante kwa kutazama chaneli yetu. Ili kupata taarifa zote muhimu, live church, mahubiri, stori za nguvu na vingine vingi, basi sahau kulike, comment na subscribe. Asante.